Yaani NGO. Wagombea kwenye kundi hilo walikuwa wawili na kura zao ni kama ifuatavyo. Kura zilizopigwa zilikuwa 356. Kura 5 ziliharibika, hivyo kufanya kura halali kuwa 350. Katika hizo kura 350, Prochesia Lambert Rweyibao alipata kura 119. Melania Batazari Kalimanzira alipata kura 231. Kundi la viti maalum wafanyakazi, kura zilizopigwa zilikuwa 365. Kati ya hizo kura 6 ziliharibika na kura halali zilikuwa 359, na ambazo watu watatu waliogombea nafasi hizo walipata kura kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Perpetua Matias Shamba aliyepata kura 96. Wa pili ni Epifania Zera Yaba aliyepata kura 113. Na watatu ni Mariam Handuruni Mungula aliyepata kura 150. Sasa kundi la mwisho lilikuwa ni viti maalum nafasi ya mkoa. Namba moja ni ndugu Epifania Zera Yaba aliyepata kura 2. Juliana Juke Maganga amepata kura 5. Regina Paulo Masohokelo kura 5. Kurwa Emmanuel Mgawe kura 5. Teofelia Jonas Haramba kura 6. Vinisi Anthony Lija kura 6. Jocelyn Wilfred Rugano kura 7. Ndugu Jessica Johnson Bukuru kura 9. Ndugu Benadeta Samson Naingo kura 14. Ndugu Yasinta Zakaria Kafulia kura 16. Ndugu Margaret Fabian Yagaza kura 17. Ndugu Asha Saidi Hemedi kura 20. Ndugu Helen Paulo Madole kura 53. Ndugu Juliet Nkembanyi Binyura kura 61. Ndugu Selina Makabe Joakim kura 65. Ndugu Priska Alfonsi Mapunda kura 92. Ndugu Florence George Samizi kura 207. Ndugu Josephine Johnson Genzabuke kura 237. Na ndugu Zainabu Athmani Katimba kura 267. Labda kwa kuwakumbusha, najua mlikuwa mnafuatilia walioongoza watatu. Wa kwanza ambaye sasa alikuwa ndio wa mwisho ni Zainabu Athmani Katimba kwa kura 267. Akafuatiwa na Josephine Johnson Genzabuke kura 237. Na watatu ni ndugu Daktari Florence George Samizi kura 207. Baada ya kusema hayo, kazi yangu imefikia mwisho. Naomba niwashukuru tena, nirudishe sasa Kipaza sauti kwa mwenyekiti